Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Kwa ndugu zangu watendaji wenzangu, jana ilikuwa aibu. Jana nimedhalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo. Na aibu ile imenifanya hata sijalala. Usingizi sijaupata kabisa. Mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi? Kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi, tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi. Mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7. Kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kwenda Kinondoni kule, naambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua na relax tu. Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi. Lakini pia tunalipwa mshahara na yeye kumsaidia. Mimi naomba tena jamani, tuache kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa machinjio pale katika mkoa huu ndio mkoa pekee ambao watu wengi wanakula nyama. Lakini ukienda kwenye supermarket zote nyama haitoki Tanzania. Nyama inatoka nje. Na sisi ni watu wa pili Afrika kwa nyama, kwa ng'ombe wengi. Hata nyama tunayokula kwenye supermarket, mahoteli makubwa inatoka nje. Rafiki yangu hapa katafuta mwekezaji mmoja amempeleka Mwanza, ndio wanasafisha nyama kupeleka Dubai. Maana sisi tulitakiwa sio tu kwamba kula sisi, sio tu kwamba nyama isitoke nje kuja kwetu, sisi ndio tule na kusafirisha. Hata thamani ya ngozi inashuka kwa sababu tunachuna kwa visu. Mtu anawaza sasa hii anatengenezaje kiatu? Ngozi imechanika chanika. Sasa jana ilikuwa ni aibu kweli yani. Yaani unakaa pale unamwangalia rais pale, unaangalia watu ulionao, Yaani kwa sababu tu njaa ni kali. Kama sio njaa kali, leo itapaswa mimi niandike barua kuresign. Sasa ukiwaza hata ukiresign njaa hiyo huko kwenu kwenyewe ulikotoka. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa mkuu wa mkoa ni watendaji wake. Kama mkuu wa mkoa ana timu nzuri ya wataalamu wazuri, washauri wazuri, kila mmoja anatimiza majukumu yake, yeye ataonekana wa maana. Lakini sasa ukielekeza hivi wanaenda kutafuta sababu ya kukwama hivi, yani ni kuzunguka tu kutafuta mkwamo tu. Na nilikuwa najaribu kuwaza jana usiku, wewe fikiria hata mradi ule wa machinjio hapa, bilioni 12.5 kwa design iliyokuwepo ndio pesa mliopewa. Na mnapopeleka hazina mnaandika proposal inayoonyesha namna gani huo mradi ni valid, kwamba huu mradi unalipa. Tukiwekeza mtaji wa bilioni 12 na milioni 500 tuna uhakika wa kupata hiyo fedha ikarejea na tutapata faida. Unapiga calculation pale. Kwa hiyo hazina wanaangalia ile ripoti, wanasema yes, huu mradi unaweza kuwekeza. Mnakuja kutangaza tenda, anakuja mtu ana bilioni 17.5. Mna nyongeza ya bilioni 5. Ukiangalia nyongeza ya bilioni 5 haiko kwenye marejesho yanayotegemewa. Sasa hii bilioni 5 inatoka wapi? Na kumbuka, ukiwekeza fedha nyingi alafu return ikawa ndogo, huo sio mradi, wanasema ni hasara. Lakini pia mradi wowote ule hautakiwi kuzidisha miaka 7 hujamaliza kulipa ile hela uliyowekeza. Ukiona mradi umefika miaka 7 hela uliyowekeza hairudi, maana yake hiyo ni hasara. Duniani kote wameweka standard not more than 7 years. Hasa unajiuliza tunafanyaje hivi? Unakuta aliye design ule mradi na mkaukubali huu ndio mradi wenyewe, anakuja kuambiwa sasa tunatafuta mshauri wa mradi, huyu anaonekana hafai. Yaani mtu anayekutengenezea ramani ya nyumba yako ukaikubali, hii nyumba ndio nataka ionekane ina vyumba vitatu ndio, choo na bafu ndio, sebule ndio. Sasa nimtafute sasa mtu wa kumsimamia mkandarasi ili nipate exactly, nipate hivi hivi nilivyotaka kama ilivyotengenezwa. Yule aliyetengeneza anaonekana hafai tena, anafaa mtu mwingine mpya. Na akija yule mtu mpya anatengeneza makubaliano na wataalamu wetu wasiokuwa waaminifu, inakuja kureview ile design, alafu anakuja na budget nyingine. Ndio maana Kinondoni walikuja na bilioni 44, wakati pesa walizokuwa wamepewa za Coco Beach kwa design ya kwanza ni bilioni 14, nyongeza ya bilioni 30. Alafu wanafunika funika kwenye mafaili, wanamficha wao mkuu wao wa wilaya, wanafikiri sisi wengine hatujui. Sisi tunaweza kuchokonoa kwenye ofisi yako tukajua. Hata huyo secretary anaweza kawa anafanya kazi ofisini kwako, lakini anafanya kazi ya kwetu pia. Sasa unajiuliza hizi bilioni zingine zinatoka wapi? Alafu ukiwaambia, oh, unajua sisi kwanza hatujaona, unajua sisi madiwani tumekaa, mmekaa kitu gani? Hivi jiulizeni, wewe diwani uligombea kwenye kata yako ukaomba wananchi wakuchague kwa ajili ya maendeleo. Umefika pale umemkuta Rais Magufuli anasema okay, maendeleo na mimi nayataka. Changamoto yako nini? Mimi sina hela mzee, lakini ningetaka kujenga hii Coco Beach, ningetaka kujenga haya machinjio, ningetaka kujenga hili barabara. Anakuambia fine, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anachukua fedha mzee wa watu, anakupatia fedha hii hapo. Halafu ujengi. Unaanza sababu. Utakuwa na akili sawa sawa kweli wewe? Wananchi waliokuwa umewaahidi maendeleo hawayapati. Kiongozi ambaye anakutegemea kwamba umsaidie kutimiza ndoto aliyowaahidi wananchi hapati. Ni kufezeshana tu. Kwa mimi waombe tena na wakuu wa wilaya muwe wakali. Yaani unajua hii sheria nayo ya eyes on hand off inafanya kama vile watu wana paralyze. Ukiingia hivi ukipush sana watakwambia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana interest, ndio ana kampuni kake. Yaani ni ujanja ujanja tu, huu mji wa hovyo kweli. Matapeli ndio amelala hapa. Msifikiri kuna watu wanaitwa madiwani mkafikiri wote ni waheshimiwa. Yamo na matapeli humo ndani kwenye mabaraza. Sababu haiwezekani kweli. Yaani ni aibu sana Iko mikoa inalilia kupewa pesa. Iko mikoa inahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya miradi. Mkoa huu umependelewa, umepewa pesa nyingi mno. Lakini sisi ndio tunakwamishana. Sasa niwaombe tena jamani, hebu tuifute hii aibu kwa kufanya kazi. Nimeshaongea sana. Mpaka jana nilikuwa namwambia Rasi, sasa tuanze utaratibu mpya wa kila kiongozi tukimpa maelekezo tunampa kwa barua na kopi tunapeleka kwa wakubwa. Mimi tangu niwe hapa, DC huyu hapa shahidi. Hakuna mkuu wa wilaya wala mkurugenzi ishawahi kumwandikia barua nikaandika na kopi kwa wakubwa. Sasa wakati mwingine unajua hizi ni familia, ukiandika hivi kuna watu wengine watafukuzwa kazi. Lakini kwa nini nikuache mimi niendelee kuonekana sifai, sifanyi kazi, sisimamii mkoa, alafu wewe upo unaendelea kuchekelea tu? Kwa hiyo nilichoamua nimemwambia Rasi, tunaunda timu, Rasi ndio atakuwa mwenyekiti. Lakini timu hiyo itakuwa na watu wa vyombo vyote wakiwemo na TAKUKURU ambao ni wataalamu wa mambo ya miradi. Na kila manispaa na wenye mradi wao kila wiki mbili au kwa mwezi mara mbili wanakuja kutoa ripoti ya status ya mradi huo. Inawezekana tunavutana kwa sababu kuna mianya ya watu wanatafuta kupiga rushwa. Watu wanachelewa, kila mtu unakuta diwani huyo ametafuta mkandarasi wake, diwani huyo ametafuta mkandarasi wake, wanavutana tu. Ilala hapa unakumbuka mkurugenzi hapa Ilala. Tunakuja kuvutana kwenye jambo, fedha rais ameshatoa kwa ajili ya kujenga mitaro isaidie kuondoa maji kipindi cha mvua, wananchi wasife na mafuriko. Mzee wa watu Magufuli alishatoa fedha, wamevutana hapa si miaka mingapi. Mkandarasi huyu hafai, huyu bana kuna document fulani tumegundua kuna doa, huyu kumbe ni ulaji mtupu. Sasa wewe unataka uongozi, alafu bado unataka kula rushwa. Chagua moja basi, acha uongozi katafute rushwa. Kwa hiyo nimwambia rasi tunaiunda hiyo timu na baadhi ya wataalamu wa manispaa, lakini basi nzuri vyombo tunavyo, kazi yao ni kufuatilia. Mwenyekiti wao atakuwa ni rasi, lakini nahakikisha kwamba vyombo vyetu vya dola ambavyo vina uzoefu wa kufuatilia miradi watakuwa sehemu ya hii. Na kila wiki mbili wenye mradi, kama manispaa miradi yako ni minne, unaenda pale, kwa sababu chombo hiki lazima kisimamie koko. Kwa sababu nimegundua hata tukisaini ile mikataba tukachekelea, sasa mkataba umeshasainiwa, kazi inafanyika, unakuja kupita hakuna kitu. Nyinyi mashahidi, soko la Kisutu hapa limekaa muda gani limekwama? Mwenyekiti wa mkoa, soko la Kisutu hapa lishatolewa fedha. Soko la Kisutu limedesainiwa tangu 2013. Wakakosa hela. Ni kama hivyo Coco Beach imedesainiwa tangu 2013 14 sijui. Wakawa na mpango kwenda kukopa TAB. Tangu enzi hizo wanahangaika kutafuta hela. Wamepata mtu wa kuwapa hela, hawajengi. Kuja kumkumbuka Mwalimu Nyerere kwamba uongozi safi nao ni muhimu. Katika yale mambo yale yanayotakiwa, mojawapo ni uongozi safi. Lazima kuwa na viongozi wanaojitambua. Sasa Kisutu hapa tulikuja kuhangaika hapa, tumekaa hapa, mambo ya ajabu kabisa. Aliye design mchoro ameomba kazi ya kuwa mshauri wa mradi, ameonekana hafai. Aliyekuja anafaa kufanya kazi ya ushauri wa mradi amekuja anakuja kutoa sababu zingine, mradi umesimama. Wamemwaga mwaga kokoto pale akasimama. Miezi mingapi mkurugenzi? Miezi miwili kwa amesimama. Nini sababu? Eti ardhi ile ina tatizo. Yaani haya, huyu mshauri wa mradi anasema ardhi hii haifai, inabidi tuongeze msingi, na gharama ya msingi inayoongezeka ni ya milioni 800.
Yule aliye design mara ya kwanza anasema ardhi hiyo haina tatizo kwa sababu haina msingi, ndio design, una uwezo wa kutosha. Ikabidi tena hao watafute mtu mwingine aje awasaidie, wanne kutoka DIT. Naye akaja yeye anafanana na, alafu huyu mkandarasi anaelewana na huyu mwingine. Yaani ukakuta wawili wanaelewana, wawili wanaelewana. Kwa hiyo inabidi atafute mtu mwingine watano. Atafute chuo kikuu tena kule waje nao waangalie ili apatikane mtu sasa waongezeke, kama ni kula zigawanyike. Badala ya 2 kwa 2 sasa ziwe 3 kwa ngapi? Kwa 2. Tukawaita hapa ofisini, weka makaripio na nini, yani mnafokeana, mnatishana watu wazima. Mradi ndio kaanza, hata milioni 800 hatujalipa. Yaani huu mkoa jamani, huu una mafisadi wengi kweli. Yaani wajanja wajanja, alafu bahati mbaya mimi niwaambie mtu kweli. Bahati mbaya wengi wa wagombea waliingia kwenye nafasi zao wakijua awamu hii itakuwa ni ya kupiga kama awamu zingine. Hata madiwani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.